Taarifa kupitia peji ya Simba Sports Club. Niseme tu naheshimu miongozo na taratibu ya klabu ya Simba. Naheshimu kile ambacho wamekielekeza kwangu au wameniagiza nikitii. Niseme tu nimepokea. Yes, niambie.
Mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Za siku nyingi.
Salama.
Pole na majukumu.
Tumekutana tena.
Yes, tumekutana tena. Nashukuru Mungu niko salama, naendelea kupumua. Ni jambo la kushukuru Mungu. Niambie ndugu zangu.
Unapita kwenye mitandao ya kijamii muda hii jioni jioni, kuna taarifa ambayo imetolewa ikikuhusu wewe na mwanachama mwenzio wa klabu ya Simba kwa maana Agnes almaarufu kama Agi Simba kusimamishwa kwa muda na klabu yenu ya Simba kujihusisha na shughuli za klabu mpaka pale ambapo kamati ya maadili itawaita na kuweza kujadili na nyie na kuangalia njia nyingine.
Of course nimeiona hiyo taarifa kupitia peji ya Simba Sports Club. Niseme tu naheshimu miongozo na taratibu ya klabu ya Simba. Naheshimu kile ambacho wamekielekeza kwangu au wameniagiza nikitii. Niseme tu nimepokea na ninaheshimu kile ambacho wanasema ni secretariat ya klabu ambacho imeona kwamba Dr. Mohamed Hamisi ninapaswa kusimamishwa kwa shughuli zote za klabu kwa hivi sasa mpaka pale itakapofika kwenye kamati ya maadili kujadiliwa na maamuzi mengine yakafanyaje yakafanyika. Niko tayari kufika mbele ya kamati ya maadili kama vile ambavyo barua inajieleza au taarifa inajieleza katika kutii kile ambacho viongozi wameona kinafaa kufuatwa na mimi kwa kipindi hiki. Kwa hiyo niseme tu naheshimu maamuzi yao, naheshimu taarifa hiyo, na mimi niko tayari kufika mbele ya kamati hiyo ya maadili kwenda kujibu chochote kile ambacho kitakuwa nahusishwa nacho dhidi yangu kwenye hiyo kamati ya maadili. Kwa hiyo niseme tu nitatekeleza hicho ambacho amekizungumza na niko tayari kutekeleza, na hii yote ni katika kuijenga Simba iliyo bora. Niseme tu Simba nguvu moja.
Dr. Mo, ukiangalia barua ambayo imetoka, sababu kuu ambayo imeorodheshwa pale ni kuvunja maadili. Sababu ambayo imeorodheshwa ni kuitisha mkutano wa wanachama bila ridhaa. Pengine katiba ya Wekundu wa Msimbazi Simba hairuhusu kuitisha mkutano kwa wanachama, maana ndo sababu kuu ambayo imeorodheshwa pale ukisoma ile barua vizuri.
Unajua ukiangalia ibara ya 23 ya klabu yetu ya Simba inaruhusu mkutano wa dharura, lakini mkutano wa dharura ule hauitishwi na wanachama, unaitishwa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba mara baada ya wanachama kukusanyika kwa zaidi ya majina 1000 na saini zao na kadi zao namba za halali za klabu ya Simba na kuzileta kwa mkurugenzi wa wanachama kwa barua ya kuomba kuitisha mkutano mkuu wa dharura. Kwa mkurugenzi wa wanachama anaichukua ile barua na idadi ile ya wanachama anapeleka kwenye bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi inapitia, ikishapitia ikiona inabidi kuitisha mkutano ndio inaitisha mkutano huo. Unanielewa? Kwa hiyo niseme tu hakuna sehemu ambayo inasema kuna wanachama wanaitisha mkutano mkuu wa dharura, ila wanachama kuitisha mkutano wenyewe wao kwa wao, hiyo sehemu ipo. Unanielewa? Yes. Kwa hiyo mimi sijajua, ndio maana mimi mwenyewe nimebaki njia panda. Ni kwa sababu tayari wao ndio wameniita kwenye kamati ya maadili, lazima niende kujua wameniita kwa sababu zipi, kwa nimekosea vifungu gani na nini natakiwa kufanya kwa kipindi hiki na way forward baada hapo. Kwa sasa hivi sisi kusema kuzungumza chochote na kuzungumzia barua. Kwa sasa hivi naweza kusema tu kwamba nashukuru na niseme asante kwa kupata barua hii na mwito huu na hili rungu la kuzuiwa kufanya shughuli zote za zinazohusiana na masuala ya club, shughuli za club ya Simba. Kwa hiyo nimepokea na heshima maamuzi hayo, na chosubiria ni mimi kuitwa mbele ya hiyo kamati ili nijue mashtaka ambayo yapi ambayo nashtakiwa nayo. Baada hapo wao ndio wataamua kwa sababu kuna mtuhumiwa ambaye ndio mimi, alafu kuna mlalamikaji ambao ndio sehemu ya uongozi. Kwa hiyo lazima watu hao wakae meza moja kujua hiki kinacholalamikiwa na wewe ambao unalalamikiwa kikoje, ili mwisho wa siku watoa adhabu waweze kufika tamati ya kutoa au kuiamua kesi inaishaje mwishoni. Ndio maana mimi nimetulia na nikasema nashukuru, na hii yote katika kujenga Simba iliyo bora. Mimi ni mtu mdogo sana kwenye Simba. Simba ni kubwa sana, ina miaka 80 na 80 plus. Kwa hiyo na sisi wote ni wapenzi wa Simba. Simba timu yangu naipenda tangu nazaliwa. Kwa hiyo mimi siwezi kukataa kutii mamlaka aliyopo. Nashukuru kwa hicho ambacho kimetokea. Nachosubiri sasa ni maelekezo lini na wapi tunakwenda kukutana na hiyo kamati ya maadili kwa ajili ya kuweza kuitikia mwito, kwa sababu ukiitwa lazima uende. Usipoitikia maana yake umekaidi. Lakini mimi Dr. Mohamed kwa sababu sio mkaidi, lazima niende. Unaelewa?
Sawa, dokta.
Yes.
Dokta, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa Piga kelele kuhusiana na mabadiliko kwenye klabu yako ya Simba, na umekuwa mstari wa mbele kusema kwamba mwenyekiti aliyepo madarakani Bwana Murtaza Mangungu awaachie ngazi, awaachie Simba. Imekuwa vice versa, tumeona mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again amejiondoa pale, na miongoni mwa vitu ambavyo aliulizwa mwenyekiti Mangungu ni kwamba tawi lako la Simba VIPA akasema halitambui. Kwa upande wako, kauli kama hizi kwa kiongozi ambaye unaamini kwamba anawakwamisha ninyi kama watu wa Simba, unasema
Kwa sasa kwa sababu na rungu, nimeshapewa rungu, siwezi kuzungumzia sana hao mambo, lakini kikweli kwamba mimi na sababu ambazo zimenifanya nisikubaliana na Mangungu na sababu zangu za msingi mpaka sasa ambazo binafsi nitamani yeye aje na yeye sababu zake za msingi ambazo nasema mimi nafaa kuwa kiongozi wa klabu hii ya Simba kwa sababu hizi na hizi, yani nafaa kuendelea kuwa kiongozi kwa sababu 1 2 3 4 5.
mpaka sasa?
Kama mimi ambavyo Dr. Mohamed Hamisi nasema kwa sasa hivi hafai kuwa kiongozi wetu wa Simba kama mwenyekiti kwa sababu ambazo nimeshataja nyingi tu, mojawapo ikiwa ni hizo ambazo ni mention kwamba kusajili wanachama, kusajili matawi, kusimamia klabu. Tumepoteza vikombe mara tatu, misimu mitatu mfululizo hatujachukua ubingwa NBC Premier League. Ni sababu za msingi ambazo ukiziona kwa ni sababu za kimpira ambazo unaweza kumwambia wewe fulani, tunaona huku unakokuelekea hatufai, au sio? Kwa kama mimi nimekuja sababu za msingi, nilitaraji na yeye aje mezani na sababu za msingi za kuniopozi mimi. Bwana, sababu zangu ambazo zinanifaa mimi niendelee kuwa kiongozi ni hizi hapa. Lakini kama hilo ni kosa ndio ambalo linanifanya kuitwa kwenye kamati hii ya maadili, nitajua pale mezani nikifika. Yes.
Pengine uliwaza hiki kabla.
Hapana, sikuwaza hiki kabla, kwa sababu mimi na haki kama mwanachama, kama mshabiki, kama kipenzi kukosoa kile ambacho nakiona sio sahihi. Mimi ni Muislamu safi ambao tumefundishwa kwa Uislamu. Kama kuna jambo ambalo linafanyika mbele yako ulioni ni ovu, basi onesha hali yote ya kulikataa. Kama sio kulikemea, basi hata ukasirike. Kama sio ukasirike, basi hata kununa ili ionekane hauko pamoja na wewe. Siwezi kuona kuna jambo fulani linatendeka ambao naona jambo hili linaigharimu klabu yetu ya Simba. Jambo hili halifikii Simba yetu kwenye nchi ya ahadi. Tumeshakubaliana wote hapa. Tuna mwaka wa 6 sasa. Mwenyekiti wetu Mangungu ameshindwa kusajili wanachama. Wanachama ambao vilio nchi nzima wanadai kadi za wanachama. Watu wengi hawapati kadi za wanachama kwa sababu mfumo dume ambao umetengenezwa na Mheshimiwa Mangungu umetuzuia. Lakini Mangungu huyu mwenyekiti unaona ameshindwa kusajili matawi mapya. Leo nchi nzima klabu ya Simba ina matawi 78 ya kusajiliwa. Ni aibu. Tuitarajia nchi yenye watu 61,000 wangekuwa na wanachama zaidi ya 2000 au 3000 kwa upande wa matawi. Kwa niseme tu hizi hoja zote kama itakuwa ni kosa tutajua hapo kwenye kikao hicho ambacho nimeitwa ili tujue nini ambacho kinafuata baada hapo.
Kuna namna imekutikisa kwenye harakati zako, sorry.
Hapana, mimi haijanitikisa. Ni jambo ambalo kwanza nimesikitishwa na hiyo barua, niseme tu sijaipokea vizuri kwa sababu barua kuzuiwa kufanya shughuli za klabu, maanake shughuli zote za uhusiano na klabu nisihusike. Sio barua njema na sio barua nzuri na sio barua ya kujisifia. Nimesikitishwa na hilo, unaelewa? Lakini pili, nimeipokea kwa sababu lazima uipokee, lakini nimejisikia vibaya kama mwanachama. Sikutarajia kama hili lingetokea. Nilijua naongea napambana katika hali ya kujenga timu yetu iliyo bora kwa neno nguvu moja, lakini imekuja vice versa na you have to accept it. Hakuna jinsi. Kwa hiyo nimeaccept ukweli, nimeaccept hilo ambalo limetokea na mimi nasubiria kadhia itakayonikuta mbele yangu, niko tayari kuipokea.
Dokta, umezungumzia hapo kwa wewe ni mdogo sana kwa Simba na kamati ya maadili mpaka wanafikia level ya kukuita, maana yake wao wameshajiridhisha kwenye kile ambacho wanaamini umekosea. Ukienda ukathibitishiwa kwamba ulichokifanya ni kosa labda kwa mujibu wa katiba, utakuwa tayari kuomba radhi hadharani kwa baadhi ya wanachama wa Simba kama utaenda kukubaliana nao kwenye kamati ya maadili kwamba hiki nilichokosa na kikathibitika kikatiba?
Kama kuna kosa nitakuwa nimekosea, mimi si binadamu, nitaomba radhi, ila kama itathibitika hakuna kosa ambalo nimeomba, basi way forward itaendelea na itafanyika hapo baadaye, kwa sababu inawezekana kuna katika mambo nayofanya nikajisi niko sahihi, kumbe siko sahihi. Inawezekana, si unajua kuna kuteleza kwa mwanadamu, unajua no one is perfect. Kwa hiyo kama ikionekana kuna engo ambayo nimekosea kwa mujibu wa klabu ya Simba, katiba, niko tayari kuomba radhi kama ikitokea. Lakini kama hakuna kosa hilo ambalo nimefanya, nitashangaa kwa nini wameniita kwenye kikao. Tutaanza kushangana hapo mbele. Unaelewa? Yes.
Umewaza kwenda na mwanasheria wako?
Mimi na wanasheria zaidi ya 6. Kwa hiyo siku hiyo nitaenda na wanasheria wangu 6, nitakuwa nao jopo la wanasheria 6, na kabla sijaenda siku hiyo kwenye kamati ya maadili, waandishi wa habari nitaongea na nyinyi kwamba nakwenda kwenye kamati ya maadili, imeitwa. Wanasheria wangu 6 wapo, watatu ni wa mahakama kuu, lakini wengine ni mahakama za kawaida ambao nitaambatana nao siku hiyo. Joto, unajua unapozungumzia Dr. Mohamed Hamisi ni taasisi.
Kwa hiyo na kurugenzi ya sheria. Kwa hiyo ni mkurugenzi mtendaji wa Dr. Mo Sports. Kwa hiyo lazima nije ya kurugenzi nzima ya sheria iende ikachambue mstari baada ya mstari kujua kwamba bosi wao naonewa au na haki na kile ambacho nimetiwa hapo mbele.
Dr. Mohamed Hamisi, pengine ulikuwa unatarajia kukutana sana na Murtaza Mangungu. Pengine huenda ndo siku nzuri ya kukutana naye na kujenga hoja pamoja.
Sidhani kama Murtaza Mangungu yuko kwenye kamati ya maadili. Kamati ya maadili haipo Murtaza Mangungu. Kamati ya maadili inaongozwa na kamanda wetu mstaafu Selman Kova na watu wengine ambao ndio huwa ambayo tuseme chombo cha juu cha Simba cha kutatua haki na migogoro, kamati ya juu, kamati ya maadili ambao kimsingi ndio mahakama ya klabu ya Simba. Unaona hata wachezaji wale ambao walikoseaga waliitwa kule kina Jonas Mkude, kina Chama pia ishapewa kamati ya maadili na viongozi wengine. Kamati ya maadili ya klabu ya Simba ndio mahakama ya klabu ya Simba. Ikikona mwenendo wako upo tofauti na miongozo yao, wana haki kukuita kwa ajili ya kufanya kesi na wewe. Maana yake hapa nimefunguliwa kesi na secretariat ya Simba. Imenifungulia kesi kwenye mahakama ya Simba ambayo ndio kamati ya maadili. Kwa hiyo mimi nakwenda kama mtuhumiwa kujibu mashtaka mbele ya hakimu wa kamati ya maadili. Ili mwisho wa siku kama sina kosa watatoa statement kama kweli tumemchunguza, tumemuita, amejieleza kwa kile ambacho amekieleza na kile ambacho tulichokuwa kidhania kweli hana makosa, iko haki kuendelea shughuli za klabu ya Simba. Lakini kama nitakuwa na kosa, wanao haki ya kunipa adhabu ambayo kwa mujibu wa sheria ya klabu ya Simba, ambao wao kama kamati ya chombo cha maadili ambao ndio mahakama kuu ya klabu ya Simba ya kuhukumu shughuli zote za kimchezo, watatoa haki, watatoa adhabu kulingana na kosa ambalo nitakuwa nimetenda kwa mujibu ambao wao wataona.
Dokta, nini ambacho unafikiria kwa sasa kichwani? Barua umeshaipokea. Muda huu nini ambacho unafikiria kuelekea hiyo siku?
Muda huo ni kujipanga tu, kwa sababu nao pia wanajipanga kunipokea. Kwa hiyo ni kujipanga kwa hoja dhidi ya mashtaka ambayo yananikabili, niweze kujibiana kwa hoja, kwa sababu mashtaka mchawi wake ni hoja with documents. Kama huna documents basi una relevance videos au voice ambazo wewe kimsingi zitaweza kukuokoa na hiyo shtaka ambalo umefanya limekupata. Kila la heri.
Barua tutoke. Mimi na maswali yangu kadhaa. Dokta, nilishawahi kufanya interview na wewe, na wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasema kwamba Henock Inonga ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa klabu yenu kufeli. Jana tumeona taarifa kwamba Henock Inonga tayari amesajiliwa na FAR Rabat ya nchini Morocco. Taarifa hiyo umepokeaje?
Na mimi niliposti pale Dr. Mohamed Hamisi pale Instagram, niliposti kasema tayari amesha sign deal ya miaka 2 kwenda kwenye timu ya FAR Rabat ya Morocco, timu ambayo inafundishwa na kocha Nasreddine Nabi, kocha ambaye alikuwa anafundisha Young Africa, si ndio? Niseme tu alikuwa mchezaji mzuri by that moment kabla hajaingia kwenye yale makundi yasiyokuwa ya uaminifu. Kipindi anakuja ni mchezaji wa kimataifa. Umeona mambo ambayo amecheza kule AFCON, kule Abidjan akiwa timu yake ya Kongo, kwenye work rate ya hali ya juu sana, kwa kujituma na kwa kiwango cha hali ya juu sana. Niseme tu sisi tunamtakia kila laheri huko anakokwenda, tumshukuru pale ambapo ameweza kutumikia klabu yetu kama mchezaji bora katika eneo la defender. Asante.
Sema kuna wawekezaji, kuna si kuna nani, sijui anatajwa si Salah, utuletee tena GSM kwenye Simba. Wana Simba mnapinga GSM, wana timu karibu 6 katika ligi. Leo jitu la Simba utaliona geni geni linasema tena Salah aje kuchukua Simba. Leo Salah aje kuchukua Simba, kwa hiyo na sisi tuwe timu ya 7 ya kumilikiwa na GSM. Mbona watu wa Simba wanakuwa watu wa ajabu ajabu? Si ndio hao karibu na Salah familia. Yaani unatoa huku naweka huku, hamna iko kitu. Mimi niwaambie. Yule Muhindi Mohamed Dewji, toka familia yake inaanza yeye akiwa mdogo, wale ni Simba, hamna mtu asojua. Labda wengine wageni wageni, lakini Azim Dewji si nani, wote wakina Dewji wote ni Simba. Leo unatuletea ndugu yake Gharibu Salah aje kumiliki tena na mishipa ina kutoka, tuna mwekezaji. Iko kitu wana Simba tulikipitisha katika mkutano wetu mkuu kwamba mwekezaji wetu Mohamed Dewji, mtu yeyote anayetaka klabu yetu aje katika mkutano mkuu. Sio kama mtu kampa hela huko ya kumpa ganji ampigie debe ili achukue klabu. Hii sio klabu ya wauni. Kila mtu lazima aje katika mpangilio uliokuwa sahihi. Tutakuangalia uko sawa sawa, tutakuchunguza usimba wako, tutakuangalia unakuja kufanya nini katika klabu yetu, na ndio pale tutakujadili katika mkutano, tutakupitisha. Lakini usitegemee kwamba utampa mtu hela ukompe mtu ale na familia yake, ajenge nyumba mzuri, awasomeshe watoto wake kwenye shule mzuri, lakini Simba hutoambulia kitu usipofuata utaratibu. Kwa hiyo niwaambie wana Simba watulie, tajiri karudi katika kiti chake, na niwahakikishie safari hii tunaanza kurudisha heshima yetu kuanzia mwaka wa 24 25 na kuendelea, heshima yetu inarudi.
Heshima yenu imeanza kurudi. Tumeona kamati ile ya usajili, Joshua Mutale winga kweli kweli kutokea kule Zambia katika timu ya Power Dynamos anahusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaweza kusema Simba imeanzia hapo.
Usajili huo ndo wa mwanzo. Kuna maneno mengi yanasemwa, nadhani dirisha limefunguliwa leo Jumamosi tarehe 15. Kwa hiyo kuna raha nyingi zinakuja. Ujue unavyokuwa mwana Simba wa moyo kabisa kupenda klabu yako, kuna raha inafunguka katika moyo wako wakati unamuona Mo amekaa kwenye kiti chake. Na raha kuliko unavyofikiria, tena raha kubwa, raha ya kutoka moyoni kwangu kabisa. Sina, si unaniona mimi sina wasiwasi, kwa sababu najua tajiri anayejua asili ya mpira. Namjua tajiri ambaye anapenda ushindani. Najua tajiri ambaye yeye ndo kafanya mapinduzi na mabadiliko katika mpira huu. Kwa hiyo alivyorudi katika kiti chake nimejisikia raha, na mpaka sasa hivi nina raha kumuona Mohamed Dewji, tajiri wa mpira Afrika Mashariki na Kati, karudi tena. Tajiri huyu ambaye ndo katupa mafanikio klabu ya Simba. Tajiri huyu ndo kabadilisha ligi ya Tanzania mpaka imekuwa bora. Kwa hiyo lazima nisikie raha. So matajiri wengine wanaleta magumashi magumashi kwenye ligi ya ndani, wanatuletea miausho nje, hamna kitu. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, waachane na propaganda, waachane na porojo. Tajiri karudi, tajiri mwenye mpira wake Afrika Mashariki na Kati karudi, tutapata raha. Joshua Mutale, nadhani hiyo ni kama trailer tu. Kuna picha linakuja, kuna vyombo vinakuja. Si mimi sina wasiwasi na Mohamed Dewji.
Kuna wasiwasi.
Sina, wakati yuko nje.
Huwaoni wakina
Wakati yuko nje. Mo ndo kamleta Ayubu Lakred, golikipa bora wa ligi bora ya Morocco, kamleta hapa Mwarabu. Mwarabu anakuja jua la Tanzania lilivyokuwa kali, lakini Mwarabu kakubali kuja kuchoma kuna jua la Tanzania kwa sababu ya Mohamed Dewji. Mohamed Dewji ndo kaleta kocha ghali kuliko klabu yoyote au timu yoyote hapa Tanzania, Mohamed Dewji. Na huyu kocha benchi kawa pili, lakini mwanzo kuna Mbrazili mmoja alishawahi kuletwa hapa wa gharama moja kubwa sana, labda watu wengine kipindi hiko bado hawajajua mpira. Aliletwa kocha wa gharama kubwa kuliko Benchika. Kwa hiyo niwaambie Mo karudi na uhakika balaa atakalolifanya sio dogo. Wana Simba watulie, waachane na propaganda za wauni. Klabu ya Simba ipo toka 36 na kizazi hiki si tumeikuta. Tuache mambo mema kwa vizazi vingine vitakavyozaliwa, tuache propaganda za wauni.
Mwache propaganda za wao. Ni kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amesema kuanzia Jumatatu tutaanza kushuhudia zile thank you kwa baadhi ya wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini siku ya jana taarifa zilianza kuenea baada ya ligi ya Morocco kutamatika kule na kusema Henock Inonga Baka Varane ni mchezaji wa FAR Rabat.
Kila mtu atapanda alicho, kila mtu atavuna kile alichokipanda. Kama Inonga aliwafanyia Simba mema, atabaki klabu ya Simba. Kama Inonga kuna vitu hajafanya sio vyema, ataondoka. Kama Inonga katakiwa na klabu zingine zaidi, wametuwekea hela, maana na mkataba wetu wa mwaka mmoja na nusu. Simba hawanaga iana. Si ndo klabu ya kwanza kuuza nje. Hatuzuiaje wachezaji. Wenzetu majirani wamezuia vijana wawili mpaka leo wapo Mwanza wanaenda kuvua sato. Johnson Tegete na Mlishongasa hawana kazi, wamewazuia. Wametakiwa nje, wamewazuia, wamesema wanataka wabaki. Mwisho wa siku wachezaji wameenda, viwango vimekufa, wapo wanavua sato. Simba tuzuii. Simba na ndo klabu tuliotoa Mbwana Ally Samatta kwa TP Mazembe. Kwa pesa kwa kipindi kile ni nyingi. Tukamuuza Mbwana Samatta, akafungua milango ya Watanzania wengine. Wengine wakaona hii inawezekana. Samatta akacheza mpaka ligi ya Uingereza nadhani, kila mtu anajua. Lakini Simba na ndo tuliomtoa Samatta, tukakubali aende TP Mazembe. Lakini ingekuwa klabu ya mabondeni wasingemruhusu Samatta. Mwisho wa siku Samatta angekuwa hapa, labda angekuwa anacheza, labda saa nyingine anacheza EF, sio anacheza Singida Fountain Gate. Black Star. Kwa hiyo Simba kwa sababu tunajua kama Inonga kuna klabu, sababu ana mkataba na sisi. Viongozi wameona kwa kipindi alichotutumikia imetosha, kuna klabu imemtaka, basi waende kumuuza, haina tatizo. Tulishamuuza Chama. Chama alikuwa mfalme katika klabu yetu, lakini sisi Simba tulimuondoa, tulimuuza.
Tulimuuza Berkane, tumemuuza Luis Jose Miquissone katika klabu kubwa Afrika, hamna klabu kubwa kama National Ahly. Kwa hiyo kama Inonga kuna watu wamefika na viongozi wameona inafaa kumuondoa, kuna chuma kingine kinakuja, inshallah waende kumuuza, kuna mwingine atakuja. Sasa hivi kuna Chama Lon Fondo anatafutiwa mwamba mwingine wa kwenda kusaidia naye. Kwa hiyo wana Simba hatuna wasiwasi kwa sababu tajiri wa mpira yupo, tunajua kuna chuma kingine kitakuja.
Shabani, wakati nyinyi Jumatatu mnaanza kutambulisha vyuma, huku Jangwani nao kazi imeanza, usajili pia.
Naam.
Kesi nyingi zinahusishwa nao na vyuma kweli kweli, lakini wao wanapararejesha padogo sana. Unahisi ushindani utakuwa kama ule, kwa sababu wenzenu wanarekebisha timu, nyinyi mnaanza upya?
Kwanza unazungumzia klabu ambayo inataka ushindani na sisi lakini hawana ushindani na sisi. Unapozungumzia Yanga sawa sawa na IF katika usajili, wanashindana na wakina Singida Big Black nini Black Stars ya Singida. Yanga haiwezi kushindana na sisi bwana. Nakwambia Yanga haiwezi kushindana na sisi kwa sababu Yanga kuna wachezaji wetu walishawahitaji wakati wako kwenye pinki ya maana ya kucheza, lakini kutoa pesa wameshindwa. Mfano walimtaka Jonas Mkude kwa miaka mingi, wamemchukua Mkude wakati Simba walishaachana naye. Yanga wanamtangaza Chama, mwisho jana nimesikia wanaongopeana tena, wamemsaidi Chama. Kwa hiyo Yanga wamesema wamemchukua Kibu kwa watu ambao wasiojua wakapapalika. Kwa hiyo Yanga hawana uwezo. Yanga wamemtangaza Kivumbi, si Kivumbi wa TP Mazembe, Kizumbi si huyu, yuko Raja Casablanca. Yuko Raja Casablanca. Hawana uwezo, watachukua hao wakina Max Nzengeli, wachezaji wanacheza Medeama sijui ya Lupopo sijui nani, wachezaji hawana shughuli wa AS Vita mkopo mkopo. Waangaikie wachezaji wao wa ndani kwanza, kwa sababu kuna yule mchezaji wao ambaye ufungaji bora katengenezewa, ana mikataba mingi mezani. Wazuie mali yao kwanza. Wana uwezo wa kuzuia mali? Wakizuia mali kweli pale nitajua kweli uwezo wao mkubwa. Wazuie mali yao kwanza iliyokuwa ndani, na ndo tutajua uwezo wao. Lakini usifananishe sisi na wao.
Na wanasema back to back bwana.
Back to back Tanzania si back to back ya mipango mipango. Wamefanya watu, unaona ligi yenyewe inapokuwa. Wamecheza ligi mechi karibu kibao, beki anatolewa kwa kadi nyekundu, wakipata goli, ligi ikiisha, nani ile mechi ikiisha kadi nyekundu inafutwa, mchezaji anaendelea. Kwa hiyo kwa staili hiyo back to back yao ni sawa, acha wachukue.
Kwa mnazidi kuwa wanyonge.
Sisi wakubwa Afrika, sio wakubwa Tanzania.
Licha ya tajiri kurudi, Shabani unakuwa mnyonge mbele ya Yanga.
Mohamed Dewji katujengea heshima Afrika, sio Tanzania. Mohamed Dewji katujengea ukubwa Afrika, sio Tanzania. Simba tumeshika nafasi ya 5 ya 7 kwa sababu ya uwekezaji wa Mohamed Dewji, na hapo bado kuna vitu havijakamilika. Sawa eh? Leo unapozungumzia Yanga mkubwa hapa hapa tu Magomeni, Chanika, Mbagala rangi tatu, Chamanzi. Sasa unapomzungumzia Simba unamzungumzia Simba Morocco, unamzungumzia Simba South Africa, unamzungumzia Simba Cameroon, unamzungumzia Simba Ivory Coast, unamzungumzia Simba Misri. Anatambulika Simba. Sasa niambie wewe, anayetambulika kwenye nchi hizo za Afrika huko na anayejulikana hapa Chamanzi Mbande mkubwa nani?
Kama labda unawajua, lakini shughuli ya Yanga.
Mamelodi anamuona Yanga mdogo kwa sababu Mamelodi kamtoa Yanga.
Lakini ukumbuke alichowafanyia kwenye
Sheria za mpira ziko 17. Yanga wana sheria yao ya 18, ndio maana kwenye ramani ya mpira hawapo.
Sheria gani?
Sheria 17, mwamuzi kafuata sheria 17. Goli alijaingia, refa akasema sio goli. Kwenye sheria 17 zile zile kwenye penalty wameenda, Yanga ametolewa. Kwa hiyo Yanga hawezi kuwa mkubwa zaidi ya Mamelodi. Mamelodi ndio mkubwa zaidi ya Yanga. Hata kama Mamelodi naye vile vile kwa Simba mdogo kwenye renki ya Afrika. Mamelodi kweli nakubali yuko juu yetu. Lakini unapozungumzia majiant wa mpira, Simba anamzidi Mamelodi Sundowns.
Giza haliondoki kwa kiza, bali kiza huondoka kwa mwangaza. Ni maneno ya Murtaza Mangungu. Vipi, mwangaza unapatikana? Utulivu upo ndani ya Simba hivi sasa, Shabani?
Ndio maana nasema hivi, Simba imevamiwa na wahuni. Simba ina taratibu zake jamani. Leo unakuta mtu tu kajisikia kakuiteni kama nyinyi sijui watu wa media, analopoka lopoka, kashakula ugali wake na maharage na kisamvu, kachanganya na pilipili kichaa, anazungumza ovyo. Au sio bwana? Simba ni klabu ambayo ina taratibu zake. Si mnamuona kiongozi hafai, nendeni kwenye taratibu zake. Umeona litawi? Lina VIPA tawi, hakuna tawi VIPA.
Kwanza usiniulize hivyo vitu bwana. Kuna tawi gani VIPA? Tawi VIPA ndo nini? Hamna hilo tawi. Umeona hili tawi? Mtu akipata shida yoyote mwanachama analeta taarifa katika tawi lake. Tawi linapokea taarifa, zinaandikwa taratibu, zinaenda kupelekwa kwenye makao makuu. Sasa mtu anaenda kukaa baa, anaizungumzia Simba, unamsikiliza. Kasha kunywa pombe, kashapata vitu vyake, anazungumzia Simba. Kweli una akili timamu? Tawi na ndo nguzo ya klabu ya Simba. Matawi yote yana thamani katika klabu ya Simba. Ukimwona mtu kazungumzia kitu katika tawi lake, hawezi kuzungumza kwamba si mara huyu mara hivi, anazungumza vitu vilivyokuwa vimenyoka. Kwa hiyo mimi nasema wana Simba, tusiwasikilize wahuni. Tusiwasikilize wahuni. Walioandaa ule mkutano walikuwa wahuni. Kama sio wahuni, wana sehemu zao, si wanachama. Wale si umesema wanachama.
Mkutano gani Shabani? Tukumbushe kidogo.
Mikutano ipo kwenye matawi, mikutano ipo wilayani, mikutano ipo kwenye mkoa, mikutano ipo kwa viongozi wetu na taratibu.
Unakumbusha ile press ya Gwambina ya CPA.
Inawezekana CPA kiongozi wa Simba sio kama mtu wa kawaida. Kaita vyombo vya habari, kilichomkosti maneno yake. Kuna maneno kakosea, na hata mimi nilisema hili. Isa Masudi kiongozi, unapokuwa kiongozi kwenye taasisi hizi lazima uangalie kile kitu unachokisema. Kuna sehemu katokosea, lakini nadhani yeye mwenyewe katambua hilo, kanyamaza kimya. Na kuna vikao vyetu vya ndani tumekaa tu tumejadiliana, limeisha. Sasa hivi kilichokuwepo tujenge klabu yetu. Hatuwezi kulaumiana kila siku katika maisha. Wewe umetoka nyumbani kwenu, tutajuaje labda wewe na mkeo mmegombana? Lakini mbona ukija nje unacheka na sisi vizuri na ukirudi familia yako inaishi vizuri? Kwa hiyo kuna wakati kiongozi anakosea pale anapoinama akaomba radhi, mengine yanaendelea. Kwa hiyo Isa kajua kosa lake, kakaa na viongozi wenzie, wamekaa wamejadiliana, limeisha. Sasa hivi Mo karudi, anafanya usajili. Tunachohitaji nguvu moja irudi katika nguvu moja. Viongozi wote washirikiane. Hauwezi kupendwa na watu wote, lazima wengine watakuchukia, lakini mwisho wa siku mafanikio tutaenda kushangilia watu wote. Viongozi wetu watulie, wa kipindi hiki kigumu kwetu, watulize akili zao, wahakikishe wanajenga klabu yetu tuweze kurudisha heshima yetu kama miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo watu wanasema tugange yajayo, yaliyopita si ngwele. Kwa hiyo tuachane na mengine yaliyopita, tugange yajayo, tuachie viongozi wetu mamlaka yao, wafanye kazi yao. Na kama wewe kweli una mapenzi na klabu yako ya Simba, ona kama familia yako. Umegombana na mkeo, umegombana na mwanao, umegombana na baba yako na mama yako, mnaelewana, maisha yanazidi kuendelea. Kwa hiyo mimi ninachosema tukae, si tutulie. Sasa hivi tuunge mkono, lakini la zaidi tunachomuomba tajiri hakikishe anatuletea watu waliokuwa bora kama jadi yake ilivyokuwa nyuma, atuletee vyuma kweli, na sisi tuko tayari kusapoti timu yetu maisha yetu yote mpaka tutakapopoteza maisha yetu.
Simba Day
Tutakuwepo, itajaza tena. Nataka niwaambie wana Simba, Simba Day hii itakuwa kiboko, itakuwa hatari sana, kwa sababu watakuja wachezaji ambao watu hawakuwategemea. Kwa hiyo tutakuwa na timu bora, na nimesikia tajiri kaongelea mpaka benchi la ufundi. Kwa hiyo atafanya mipango ya benchi la ufundi, atakamilisha kila idara. Simba Day yetu itakuwa mzuri, na inshallah Benjamin Mkapa itakuwa kama kawaida yetu, kwa sababu swala la kujaza Benjamin Mkapa sio la kuongelea hapa, ni swala ambalo kawaida yetu tutaenda kujaza uwanja, na inshallah Simba Day itapendeza na watu jezi tutavaa.
Ngao ya jamii na mtani bwana.
Tunachukua tena, kwa sababu iliyopita tumecheza nayo mtani ambaye kafanya mipango kwenye ligi, kafanya figiso figiso, kachukua, lakini kwenye ngao tumemtandika Tanga. Kwa hiyo watupangie sehemu nyingine na tunaenda kumtandika tena bila hata wasiwasi.
Umetoa wapi jeuli hiyo ya kutamba unaenda kumtandika mtani wako ambaye ametoka kukuadhibu katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu?
Jeuri ninayo kwa sababu Yanga kufungwa na sisi kwake ni kitu cha kawaida. Ndio maana yeye akitufunga anaweka mabango. Ushamwona Simba kamfunga Yanga kaeka bango. Yanga na ndo kamfunga Simba kaeka bango. Si kawaida yetu kumfunga goli nyingi nyingi. Tushamtandika 5-5 hizi, tushamtandika 6, hizi 4-4 na ndo nyingi hazihesabiki. Na tungeandika zote tukaenda kuchanganya, ina maana bango letu si lingekuwa lina goli 6.
Ambalo linaitwa Karume Unstoppable, ambao ndio lenyewe na ndio la kwanza Katika kupambania mambo ya Simba na shughuli za Simba zote. Nadhani sio tawi geni kwa nyinyi waandishi habari, mnaliona katika misafara mbalimbali, katika hamasa, katika mambo mengi sana ya kuweza kushangilia uwanjani. Tawi unaliona na wanachama wake unatuona, tunafanya kazi nao na tunafanya kazi na viongozi wetu. Kwa hiyo yote kwa yote, sisi kama Karume Unstoppable tunajieleza kwamba lazima twende na kauli moja kutokana na sera yetu ya Simba nguvu moja. Unajua sera ya Simba nguvu moja inaandaliwa na wanachama wa klabu na inaandaliwa pia na washabiki waliokuwepo bora na pia inaandaliwa na viongozi ambao wako timamu. Cha kuzungumza zaidi, lazima kwanza nitie shukrani zangu zote kwa Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa upande wa 51% upande wa wanachama. Huyu ndio mwenyekiti wa Simba Sports Club Company Limited na huyu ndio mwenyekiti bora katika ligi ya Tanzania na katika nchi ya Tanzania ngazi ya vilabu anaongoza. Kwanza nimpongeze kwa kuweza kuligundua na kuweza kutoa ufafanuzi baadhi ya makanganyiko ambayo yanatusumbua. Sisi binafsi kama kina Jabiri huku mtaani tulikuwa tunapigana vita kwa ajili ya kuwafafanulia wenzetu jinsi gani utawala na jinsi gani uongozi wa Simba uko imara. Lakini nashukuru Mungu kwamba umetusikia na umekuja kutusaidia wao. Na hili mimi naweza kumpongeza Mangungu kwa kuweza kupita ngazi hadi ngazi na kuzungumza mambo makubwa ya kuzungumzia baadhi ya matawi ambayo hayajawa rasmi, lakini anakuwa na shauku kubwa kwa ajili ya kujenga wanachama na washabiki wa Simba kuwapotosha. Kwa mimi niseme kitu kimoja, Murtaza Mangungu, mimi nakushukuru sana, umefanya jambo jema. Kuna vitu umetuongezea na sisi tulikuwa tunaviongezea, lakini kutokana na wewe umekuja kuvimalizia, na imani hata haya matawi yenyewe sasa na hawa watu ambao wanataka kuandaa matawi watajua ni jinsi gani wafanye na utaratibu gani waende nao, na miiko ya Simba waijue jinsi inavyotakiwa Simba iwe nguvu moja. Cha pili nimpongeze Mo Dewji, mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba, ambaye huyu anaenda kukonja nyoyo za watu wengi ambazo walikuwa wana simanzi zao, na juzi tumemsikia mwenyewe amezungumza, ni kwa sasa wana Simba tuwe pamoja, tuijenge Simba yetu moja. Kwa hiyo nina imani na Simba inayokuja kupitia Mo Dewji itakuwa ni Simba kubwa sana. Watatu ni semaji la CAF Ahmed Ally. Huyu nimpongeze kwa kuvumilia mawe ambayo alikuwa anapigwa na washabiki wake wa klabu yake na wanachama wake. Baadhi waliokuwa hawamtakii mema wanambeza kwenye media, wanamzungumzia tofauti, lakini brother Ahmed Ally umetulia na umeenjoy na umeamua kurelax mpaka sasa hivi tunakuona hapo ulipo. Ni mtu ambaye umevumilia mambo mengi, na haya aliyokuwa anakusema kuna siku atakuhitaji. Wakikuhitaji wewe wape kampani na usisahau yote yaliyopita, lakini pia lazima muwape fundisho, wasiwe wanazungumza ovyo ovyo bila kuwa na utaratibu wowote na kuwazungumzia viongozi. Kila mwanachama wa klabu ya Simba ajue haki zake, shabiki wa klabu ya Simba ajue haki zake, viongozi pia ajue haki zake. Kwa hiyo kiujumla, kwa viongozi ambao nimewataja wameshajua haki zao, wametoka kwenye media na wametuelekeza jinsi gani ya kufanya na wameongea makubwa. Lakini mimi kama mwanachama wa Karume Unstoppable nizungumza kitu kimoja. Hakuna vitu ambavyo vinanikanganya kama wana Simba kwenyewe kwenyewe tunachagizwa na watu wa Yanga, basi tunapoteza mwelekeo wa timu yetu. Timu yetu imeshika nafasi ya tatu kwenye ligi, maana yake bado ni klabu kubwa, lakini kwenye nyanja za klabu bingwa za kimataifa tunaenjoy na tunafanya makubwa. Tunaandaa shirikisho kama alivyoenda TP Mazembe. Unajua baadhi ya wana Simba hawataki kuifanisha Simba na TP Mazembe, hawataki kuifanisha Simba na Pyramid, wanaifanisha Simba na Yanga. Ndio wanapokosea, kwa sababu ukifanisha Simba na Yanga yaani utajiona kama umefanisha kifo na usingizi ambacho haviwezi kuja katika hiyo. Yanga ni klabu ambayo inaundwa na viongozi wa dikteta ambao wana maamuzi wao, mtu mmoja kama yeye. Umeona juzi mkutano wao pale, ameongea mtu mmoja, hajaulizwa maswali mpaka umeisha. Lakini Simba tumefanya mkutano Mwalimu Nyerere, tumeulizana maswali na tumezungumza ya kwetu na tukajenga. Kwa hiyo katika viongozi ambao hawana uweledi, hawajafuata mpira unavyotaka, ni viongozi wa Yanga. Lakini nashangaa washabiki wa Simba wanapokutana na washabiki wa Yanga wanajiona uongozi wao ndio hujafanya mema. Murtaza Mangungu ameupiga mwingi kwenye uwanja wa Simba Mo Arena hapo mpaka sasa hivi tunajivunia timu yetu inafanya mazoezi pale. Murtaza Mangungu amesababisha mimi mpaka sasa hivi nimejua haki zangu za uwanja na kujua eneo langu la Bunju lina heka ngapi. Kwa nini sasa wakati huo ukaangalia tu kwenye pitch, usiangalie pia na nje ya pitch? Kwa hiyo lazima mzungumzie mtu kutokana na mazingira ambayo ameenda nayo. Kwa mimi yote kwa yote, sio kama nawasifia viongozi, bali nimeona ni viongozi ambao wamekomaa kwa jinsi walivyokuja kutujibu hoja zetu. Sisi angalau tuliokuwa tunaandaa vitu vya ajabu ajabu. Maana mimi nao sasa nashangaa, Mama Samia pia ana haki ya kuingilia kati, kama vile mpira umeingiliwa. Kwa nini watu ambao hawajulikani wakienda kuomba kitu maana kwa taasisi wanakuwa wanasikilizwa, alafu kinatolewa kwenye media kinatangazwa? Sasa unakuta ni hatari. Sasa hivi aibu ni ya nani? Aibu ni nyie redio ambao mmewapokea watu wamekuja kuomba maandamano, mkasema tumewapa kila kitu. Sasa hivi aibu si mnaipata nyie? Maandamano hakuna, mkutano hakuna, tayari Simba tushakuwa nguvu moja. Je, nyie mlikuwa mnawapokea watu wa Simba ambao hawana uweledi, mmemsupport. Sasa hivi hamjaona aibu? Kwa hiyo ni kitu cha kujiuliza.
Mtu anapokuja akiwa mwana Simba anataka jambo lifanyike, lazima aulizwe. Na huwa mara nyingi sana anasemaga mimi mwanachama wa klabu ya Simba, hawataji kani namba zao, hawataji kani namba zao na matawi yao wanaotoka. Ili sasa hata kama mnawapokea mjue mmepokea wanachama sahihi. Lakini sio mtu anakuja tu anasema oh, mimi mwanachama, alafu tayari wewe unampa weledi kwani ni mwanachama. Hapana, watu wanavaa kofia hizo sana. Na nishukuru kipindi hiki media nyingi zinakuwa zinaonyesha na watu wenyewe wanaongea. Hata mimi ninaongea hapa naonekana. Kwa hiyo ninachokiongea kama kitakuwa kinamkwaza mtu, ajitahidi kujirekebisha kutokana na hoja aliyoitoa. Asilete uadui au asilete vita au asiwe mtaani kwamba anaweweseka. Haitamsaidia. Aje kwenye hoja ambayo anaiongelea, aizungumzie na yeye anapoona, kwa sababu hizi hoja zinatolewa katika media za kuonekana na kusikiliza. Hakuna kupepesa macho hapa. Hakuna cha kusema baadaye sio niombe samahani. Hapana. Mimi ninachokiongea kama ni kizuri nipewe credit. Kama ni kibaya niadhibiwe. Lakini sitakuja kumwambia sio nisamehe nimekosea. Mimi maneno hayo sina, kwa sababu ninaongea nikiwa na akili yangu timamu na nikiwa Mtanzania namba 2 ambaye naitumikia nchi yangu kwa kujua sheria zake na katiba ya nchi. Kwa hiyo yote kwa yote niseme kitu kimoja. Mo Dewji, Murtaza Mangungu, semaji la Kafu Ahmed Ally, Karume Unstoppable iko na nyie bega kwa bega na matawi mengine akiwa kama mpira na maendeleo kazi kazi, wote wanaunga mkono nani mazingira ya Ahmed Ally anafanya nayo kazi. Mimi ninachoomba tu viongozi wetu sasa ni wakati wa kuingia front, kutuletea watu sahihi waitumikie nini? Waitumikie Simba. Kama tulikosea mwaka uliopita tumeleta wachezaji ambao hawajatoka jasho, hawajavuja jasho. Safari hii sasa ni umakini uongezeke. Ikiwezekana tushirikisheni hata sisi wanachama wa Karume Unstoppable katika kuzungumzia baadhi ya wachezaji na katika kuelekeza baadhi ya wachezaji, kwa sababu sisi Karume Unstoppable tunasoma, tunafuatilia na tunaheshimu mamlaka na tunawajua wachezaji. Kwa hiyo viongozi, kama mtapenda, Karume Unstoppable iko Karume na iko Karume katika kituo cha mwendokasi ambacho kinaendelea kujengwa na Mama Samia mpaka sasa hivi, mama ambaye anaupiga mwingi. Kwa hiyo mkija hapa mtatukuta na namba zetu ziko wazi za kadi, namba zetu pia za nini, za jengo letu na za ofisi yetu hii hapa. Njoni hapa mtuambie bana, na sisi tunapenda support yenu kuhusu wachezaji. Kwa hiyo tutakapoona viongozi sasa mnatuletea tena mara ya pili sasa tofauti na ile mara ya kwanza, hapana, hapo tutaenda tofauti. Lakini kwa sasa nina imani na Mo Dewji, nina imani Murtaza Mangungu na nina imani pia na Ahmed Ally. Wachezaji watakao kuja Simba sasa ni wale wa kuvuja jasho wa ukweli. Tusisikilize sisi, mimi sikilize haya matangazo yenu au maneno yenu viongozi mliosema. Bado mimi nitasubiria mpaka nione kwenye page official ya Simba ndio nitatulia. Lakini nisikie tu kauli ya Mo ya Mangungu alafu nyamaze. Mimi nataka vitendo. Ndio maana mimi leo siamki na gazeti. Mimi leo sikilizi redio mbao mbao zozote. Mimi naangalia page ya Simba kila siku, natoa hela yangu 2000 naingia katika peji ya Simba naiangalia. Nataka kule ndio muweke vitu. Haya maneno ya kusema sio Aziz Ki alikuwa anakuja Simba, viongozi wa Simba ameenda Yanga. Haya maneno siyataki tena viongozi kama wa Simba. Na naongea na viongozi wangu wa Simba wananisikia. Haya maneno siyataki. Nataka sasa hivi mchezaji mkishamaliza naye, mtieni kwenye peji official ya Simba. Sisi wana Simba tuingie mle na tupate uhakika wa jambo ambalo tunaizungumzia. Hatutaki tetesi. Kama ni tetesi zao acheni. Sisi ndio tunataka sasa hivi vitendo sio matangazo. Kwa sababu kama matangazo yamekuja sana, mmevunjiwa heshima sana na watu wa Yanga, watu wa Simba wenyewe. Mara unaambiwa oh, huyu hapa nani Max alikuwa anakuja Simba, viongozi wa Simba wamemkataa. Hivi kweli kipindi kile unaweza kumwacha Chama ukamchukua Aziz Ki kipindi kile? Sasa wana Simba wajiulize walikotoka ni wapi na wachezaji waliopata ni wapi. Wanakuja katika kulaumu peke yake. Kwa hiyo yote kwa yote niseme Simba tuna sera yetu moja, tunasema Simba nguvu moja. Naamini ni mwana Simba original, lakini poleni sana ambao mnashindana na hizi hoja za watu wa Karume Unstoppable ambao wanapangilia hoja zao. Pambaneni na hali yenu na sisi tutapambana na hali yetu. Maisha mengine yafanyeje? Yaendelee. Asante sana ndugu mwandishi wa habari.
Kutoka kumlinda mle, ngoja
Nashukuru kwanza, mimi kama alivyonitambulisha mwenyekiti wangu wa tawi la Karume Unstoppable, mimi ni msemaji wa tawi la Karume Unstoppable. Nadhani kama siku tatu nyuma au nne tulifanya mkutano katika ofisi yetu tawi letu la Karume Unstoppable, kwa sababu tulichafuliwa katika vyombo vya habari mbalimbali, ikaonekana Karume Unstoppable wanaunga mkono maandamano ambayo yalikuwa yako nyuma ya kisheria. Mwenyekiti wetu tukafanya kikao, kamati ya uongozi ya Karume Unstoppable kwenda kupinga na kulaani maandamano haya, lakini pia kulaani mtu ambaye anatuchafua katika tawi letu la Karume Unstoppable. Tawi letu la Karume Unstoppable tunashirikiana bega kwa bega na uongozi wa Simba Sports Club ambako uko chini ya mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu. Na sisi si kuwa tunashirikiana na Murtaza Mangungu tu peke yake, kiongozi yoyote. Hata leo hii Mwenyekiti wetu akijiuzuru, atakaye kuja yoyote, sisi tutafanya naye kazi. Hatubagui mtu, sisi tuko kwa ajili ya Simba na hatuko kwa ajili ya mtu. Leo Mangungu akimaliza muda wake, akija mwingine tutafanya naye kazi. Kwa hiyo mimi leo mkutano huu tumeitisha kwa ajili ya kulipongeza kwanza jeshi la polisi kufanya kazi zao kwa weledi, kwenda kuyavunja vunjia mbali maandamano yale na mkutano ule. Kwa hiyo nawaambia wanachama wapenzi wa Simba, siku ya Jumapili hakuna mkutano wala hakuna maandamano. Tunaona uwepo wa Yanga miaka mitatu wanatoa bajeti yao chini ya injinia, hatujaona faida yoyote. Lakini mimi nashangaa wapenzi mashabiki wanashindwa kuliongelea hili. Mwaka jana bajeti yao imeingiza bilioni 17, wametumia bilioni 17. Ukiangalia kwenye akaunti hakuna hata senti tano iliyobakia. Mwaka huu wameingiza bilioni 21, wametumia bilioni 22. Ndani ya miaka miwili mfululizo bajeti ya Yanga inasoma hadi saizi inadaiwa bilioni 1 na point. Je, leo hii huku kwa Yanga kuna faida au ni hasara? Lakini usikii mshabiki anaongea maneno haya. Lakini leo hii Mo baada ya kuongea ule ukweli tulianza kumbeza. Huu ndio ukweli ambao unastahili kuongelewa. Mpira wetu unaendeshwa kwa gharama kubwa. Watu wanaposema kama wanapata hasara, wanatoa fedha kwa ajili ya mapenzi, tunatakiwa tuwaenzi. Lakini wale wanaoiongoza timu na wanapata hasara lakini hawaongei, ina maana wanalao nyuma, wanalitenda ndani ya hivi vilabu. Mimi namsifu sana Mo anavyosema ukweli ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi nasema wanachama wapenzi, tumuunge mkono mwenyekiti wetu wa bodi pamoja na mwenyekiti Murtaza Mangungu. Mimi naamini hawa wawili wanaenda kuungana kwenda kuitengeneza timu ambayo kila mshabiki wa Simba alitarajia kuiona timu Simba kama hii. Leo hii tunapozungumza, Joshua Mutale Mzambia tayari ameshakamilisha magori, yuko Zambia, ameshakamilisha miaka mitatu ya Joshua Mutale. Leo hii uwepo wa Mo Ayubu Lakred alikuwa ameshaaga Simba Sports Club, lakini baada ya kumalizika Idi atakwenda Dubai kwenda kuonana na Mo na kuweza kuongeza mkataba Ayubu Lakred. Kwa hiyo mimi naamini kurudi kwa Mo pamoja na kama uongozi wa klabu ya Simba chini ya mwenyekiti Murtaza Mangungu, tunaenda kutengeneza timu ambayo kila mwanachama wa Simba alikuwa na hamu ya kuiona. Kwa hiyo tetesi zinatuonyesha, na hizi sio tetesi, ni habari ambazo ni za ukweli kabisa, kwa sababu jana tulikutana na mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu chini ya uongozi wa Karume Unstoppable, akatuhakikishia kama Aziz Ki ni mali ya Simba, miaka mitatu wameshampa miaka mitatu. Kwa hiyo mimi naamini tunaenda kutengeneza timu ambayo haijawahi kutokea. Mimi nasema wapenzi mashabiki, tuungane, tuwe wamoja. Hichi sio kipindi cha malumbano. Unajua mashabiki wa Yanga wanapenda tulumbane ili tuweze kufeli kutengeneza timu yetu. Tukiangalia msimu huu tuna kombe la Kagame, tuna ngao ya jamii, tuna mashindano ya klabu bingwa ya shirikisho, lakini tuna mashindano ya NBC, tuna mashindano ya FA. Kwa hiyo ni muda mchache. Dirisha la usajili leo limefunguliwa, nadhani lina miezi miwili kufungwa. Mimi naamini tutulie, mashabiki wapenzi, tuwape fursa viongozi wetu waweze kutengenezea timu ambayo tunaitamani. Msimu huu ni msimu wa Simba, mwaka huu ni mwaka wa Simba. Kila mwanachama, kila mshabiki, tunaomba tuache tofauti zetu, tuwaunge mkono viongozi wetu, tuungane sisi mashabiki, tutengeneze Simba moja. Agizo langu kwa uongozi wa Simba, kuna matawi yameanzishwa, matawi ambayo yanajiita ni matawi ya Simba na wanatumia nembo za Simba. Haya matawi ni hatari, wanakwenda kuipoteza Simba yetu, wanakwenda kuiongelea vibaya Simba yetu. Kwa hiyo mwenyekiti, nadhani unatusikia, pitia tawi moja baada ya moja. Ukiona tawi hili aliendani na uongozi wa Simba, basi hilo tawi na si wanachama, ni mashabiki tu wamekurupuka, wamekwenda kukodi vizimba vyao, wamekodi ofisi zao, wanaandika nembo za Simba na kujiita wao ni tawi la Simba, Lakini kumbe ukiangalia hakuna hata mmoja mwenye kadi ya Simba. Hawa ndio wanatuumizia Simba yetu, hawa ndio wanaotupotezea Simba yetu. Kwa hiyo Murtaza Mangungu kwa kushirikiana na jeshi la polisi, pita tawi moja baada ya moja. Ukiona tawi ambalo wanachama wake hawana kadi, tunaomba tawi hili liweze kufungiwa mara moja, ili tutengeneze timu yetu, tutengeneze Simba yetu yenye imara na tutengeneze mashabiki wetu wenye nguvu moja, kama kauli yetu mbiu, Simba nguvu moja. Kwa hiyo matawi yote ambayo yameratibiwa kwa ajili ya kuiumiza Simba, kwa ajili ya kuikosoa Simba, kwa ajili ya kuididimiza Simba, tunaomba mwenyekiti na jeshi la polisi ushirikiane nalo uweze kuyafunga mara moja ya matawi, yanatuumiza sana na yanatutoa katika njia. Asanteni sana mashabiki.
Jumatatu insha Allah. Ndugu zangu waandishi wa habari, tuanze kutafutana hapo. Tunaanza kufyatua mmoja baada mmoja, na baada hapo tunaanza kutangaza wale wapya ambao wanakuja, yakiwa ni maboresho ya kikosi chetu. Lakini kwa dondoo fupi, ndugu zanguni wanahabari, niwaambie aina ya usajili ambao tunakwenda kuufanya safari hii, ndugu zanguni waandishi wa habari, ni usajili wa kufuru vibaya mno. Tajiri Mohamed Dewji yuko fronti mwenyewe napozungumza na nyinyi hivi sasa, anahama tu. Leo yuko Botswana, kesho kutwa yuko Gambia, kesho kutwa yuko Senegal, anamaliza mipango ya kusajili wachezaji. Baba, watakuja wachezaji hapa wa kushiriki La Liga, nitakupasua kifua.
Kwa hiyo tajiri mwenyewe ameingia sokoni yeye mwenyewe.
Mo Dewji mwenyewe yuko sokoni, hatumwi mtoto dukani safari hii. Mohamed Dewji hey, wewe bana unataka shilingi ngapi? Dola milioni 1. Mo anatoa hapa, kamata hii hapa, njoo Simba. Yani very simple ndugu zanguni, haulizi mara mbili tajiri.
Hakuna kubageni.
Hakuna negotiations. Unataka shingapi? Nataka dola milioni 7. All right. Mshahara nataka dola sijui 12,000. Sawa sawa. Kamata hii hapo, saini, tukutane mwezi wa 7 pre-season, Mohamed Dewji. Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari, na niwaambie hatujaongea muda mrefu Mmenimiss.
Sana sana.
Mbona hamniambii sasa?
Tumekumisi sana. Tumekumisi.
Sipokei simu kweli, nimepumzika. Nilikuwa nimekwenda likizo Norway. Ndio nimerudi. Musoma nimeenda juzi nimerudi. Ila kabla hapo nilikuwa Norway. Mimi sio mtu wa kuposti posti. Huwezi kuwa na mambo yangu binafsi. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, jiandaeni. Tumechoka kudhalilika na tumechoka kusimangwa. Na ndio maana unaona tajiri mwenyewe ameingia front kuhakikisha kwamba anasimamia Simba sawa. Na mimi nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wana Simba, sasa tuwe watulivu, sasa tuwe wapole, sasa tuwe na subira, tuone mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyika kwa vitendo. Kelele kelele na nini, hebu tutulie, tuwape nafasi viongozi wetu wafanye maamuzi sahihi kwa mustakabali wa Simba yetu. Naam.
Semaji, lakini tunaona mashabiki wanaogopa hiyo Jumatatu ya kuchinja ambayo umeizungumzia kwa uchache tu hapo. Wanasema pengine hili punguzo wanalolisikia ni kubwa sana. Vipi msimu ujao? Uhakika wanaokuja kukava zile nafasi ambao mnawapunguza katika klabu?
Usajili tunaoufanya safari hii ndugu zanguni sio bahatisha nduluti. Usajili tunaofanya safari hii ni usajili wa kiwango cha hali ya juu mno, na wachezaji ambao tunawaleta ni kama chumvi, yani ukiweka imekolea unakunywa hapo hapo kama mchuzi, hakuna muda subiri subiri akae subiri azoee, yani ni wachezaji wanaokuja. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi, wanaondoka wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri ndani ya Simba Sports Club, lakini wanaokuja wanakuja kufanya kazi nzuri zaidi ndani ya Simba Sports Club. Yaani tutashangilia vibaya. Msimu ujao ni msimu wa furaha ndani. Yaani tutakuwa na furaha kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Wana Simba tuombe uhai tu. Furaha ni jukumu letu kuwapa. Yaani wenyewe katika dua zao za kumuomba Mungu, Mungu tupe uhai. Alafu furaha watuachie sisi Simba Management tuwape furaha. Tumeimaliza salama wasalmin safari yetu, Na tunawapongeza wachezaji wetu wote wa Simba Queens wakiongozwa na benchi la ufundi Mwalimu Juma Mgunda pamoja na msaidizi wake Mwalimu Musa Hassan Mgosi. Wamekuwa na msimu mzuri sana tangu kuanza kwa ligi ya wanawake msimu huu. Kwa upande wa Simba Queens imekuwa ni burudani siku hadi siku. Hakuna hata siku moja ambayo Simba Queens tumeshikilia roho na hakuna hata siku moja ambayo Simba Queens tumekwazika. Simba Queens imekuwa ni burudani, burudenga mwanzo mwisho. Kila siku ilikuwa ni siku kuu kwa upande wa Simba Queens. Tangu tumeanza kampeni ya msimu huu kwenye michuano ya Ngao ya Jamii, Simba Queens walifanya maajabu makubwa hapa hapa katika uwanja wa Azam Complex. Na leo mechi ya 18 Simba Queens tunarejea tena hapa katika uwanja wa Azam Complex, tunapata ushindi na tunakabidhiwa ubingwa. Tunakabidhiwa ubingwa baada ya kucheza michezo 18 na tunaondoka na unbeaten. Ushindi mabao 16, ushindi wa mechi 17 na sare mechi moja. Kusema ukweli ni kazi kubwa ambayo wameifanya Simba Queens, tunawapongeza pakubwa sana. Kwa kipekee kabisa tunampongeza Mwalimu Juma Mgunda. Yalikuwa ni maamuzi magumu kumleta Mwalimu Juma Mgunda kwenye Simba Queens, na yeye mwenyewe mwanzoni hakuwa anataka kwa sababu hajawahi kufundisha soka la wanawake. Baada ya kuzungumza naye kwa sana na hatimaye akakubali na akaichukua Simba Queens. Yale maamuzi ambayo tuliyafanya miezi 8 iliyopita yamekuja kutupa hii leo baada ya Mwalimu Juma Mgunda kuwapa Simba Queens ubingwa wa ligi kuu ya wanawake, na inadhihirisha kwamba Simba Sports Club kwa maana ya bodi ya wakurugenzi pamoja na management tulifanya maamuzi sahihi ya kumchukua Mwalimu Juma Mgunda na kumleta kwenye timu hii, licha ya kwamba hakuwa na uzoefu na soka la wanawake na yeye mwenyewe hakuwa tayari mwanzoni, lakini baada ya kuzungumza naye akakubali, akachukua kazi na amekuja kudhihirisha yeye ni mwalimu mkubwa, ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi katika mazingira yoyote na timu yoyote akafanya vizuri, ili mradi tu ni timu ya mpira wa miguu. Mwalimu Juma Mgunda ukimpa kazi anaifanya ipasavyo. Tunao furaha kubwa hii leo sisi kama Simba Sports Club, na Simba Queens ni moja kati ya brand ama bidhaa za Simba Sports. Kwa hiyo bidhaa yako ikifanya vizuri sokoni ni jambo la kujivunia, ni jambo la kufurahi. Hakika leo wana Simba tuna furaha kubwa kweli kweli.
Ahmed, mliwezaje kuhandle pressure iliyokuwa katika upande wa wanaume ikashindwa kuathiri upande wa wanawake?
Ya, tumeweza kwa sababu wa huko wa huko wa huko wa huko, japo wasimamizi ni wale wale, na mara nyingi huwa tunawaambia ya kwamba ninyi ndiyo faraja ya Simba kwa ujumla. Kwa hiyo hakikisheni mnafanya kila linalowezekana. Hata baada ya Simba senior team kupoteana, tukawaambia Queens, nyinyi ndiyo faraja ya taasisi yetu, nyinyi ndiyo faraja ya mashabiki wetu. Inawezekana isiwe ni faraja ya kusatisfy mioyo ya wanasimba wote, lakini walao inapunguza kidogo machungu. Leo hii kama tungekosa ubingwa, manake machungu yangekuwa maradufu kwa wanasimba kwamba hata huku tumekosa, lakini kejeli zingekuwa nyingi kwa management na bodi ya wakurugenzi. Jamani, hata hiyo mmekosa. Kwa hiyo kuchukua ubingwa ni jambo kubwa na haikuweza kuathiri kwa sababu Simba Queens ina utawala wake na Simba Senior Team ina utawala wake, japo wasimamizi wa juu ni wale wale.
Ahmed, pengine waendelee kumwona Juma Mgunda akisalia katika kikosi cha Simba kwa msimu ujao.
Maamuzi ya bodi ya wakurugenzi ndiyo ambayo yataamua nini na nani kiwe wapi baada ya msimu ujao kuanza. Tuwe na subira.
Pengine mara baada ya kwa Simba Queens kutoa ubingwa rasmi, sasa wamekata tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Mipango iko vipi?
Kabla ya ligi ya mabingwa, kwanza tunatakiwa kuqualify CECAFA, na mwaka huu inafanyika Ethiopia. Kwa hiyo andaeni nauli ndugu zangu waandishi wa habari, tunakwenda Ethiopia. Unapajua Ethiopia wewe?
Napamisi airport semaje?
Kuna wanawake wazuri vibaya mno Ethiopia huko, ni karibu na Eritrea. Ndio Simba Queens tunakwenda huko kwenda kushiriki michuano ya CECAFA. Mara ya kwanza sisi baada ya michuano ya CECAFA kuanzishwa tulichukua ubingwa hapa hapa kwa uwanja wa Azam Complex. Msimu uliopita hatukupata nafasi ya kushiriki CECAFA kwa sababu hatukuwa mabingwa. Safari hii tunarejea tena kwenye michuano ya CECAFA, na safari hii tunarejea kwenye michuano ya CECAFA tukiwa na timu bora vibaya mno, tukiwa na timu nzuri vibaya vibaya. Maana yake ni kwamba Tunakwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya CECAFA. Hakuna timu yeyote ukanda huu wa CECAFA unaweza ukaikaribia japo kwa ukaribu Simba Queens. Tafsiri yake ni kwamba tiketi yetu ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake iko very clear.
Na mpaka sasa hivi tayari tunaweza kusema Simba Sports Club kwa ujumla imetamatisha misimu na mechi zake zote kwa upande wa wanaume pamoja na wanawake. Pengine kitu ambacho kinafuata hivi sasa na kile ambacho likiposti thank you za baadhi ya wachezaji.
Ya, kama taasisi bado hatujamaliza pilika pilika, na hapa ningependa kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari sasa tugeukie ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Huko bado shughuli pevu kweli kweli haijamalizika. Tunaongoza ligi na malengo yetu ni kuchukua timu ya John Bocco. Unajua wewe timu ya John Bocco ina hatari hiyo kaka, inafunga kila mtu.
Pambano
Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaomba support ndugu waandishi wa habari kuitangaza ligi hii ya vijana ya chini ya umri wa miaka 17. Na timu yetu uongo inapiga mpira mkubwa kama ile academy ya Barcelona La Masia inapiga mpira mnene vibaya mno.
Lamasi
Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mje muwaone vijana wetu wa under 17 wana balaa kubwa vibaya mno. Sasa hiyo ndo taski ambayo tumebaki nayo sisi kama Simba Sports, tumalizane na hao. Lakini wakati hayo yanaendelea, sasa kurudi kwenye swali lako, jambo ambalo liko mbele yetu hivi sasa ni maboresho ya Simba Senior Team, na kuanzia Jumatatu insha Allah, sema insha Allah, kuanzia Jumatatu tunaanza kutangaza maboresho ya kikosi chetu cha Simba Senior Team, na tunaanza na kuwaaga wale wote ambao hatutaendelea nao kwa msimu unaokuja, na baada hapo tunakuja kuwatangazia wale wote ambao wameongeza mikataba, na mwisho kabisa tunakuja kuwatangazia wale wachezaji wapya ambao tumewasajili. Unachopaswa kufanya mwana Simba ni kumiliki Simba app yako. Taarifa zote za masuala ya usajili zitakuwa zinapatikana kwenye Simba app. Mwenye Simba app ndiyo atakayewahadithia wenzie nani ameachwa Simba Sports Club, nani amesajiliwa Simba Sports. Si mmenielewa?
na maana waachane na tetesi tetesi.
Kwa hiyo mwenye Simba app ndo ambaye atakuwa na uhalali wa kupata taarifa za Simba Sports. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu, ndugu yangu, Idi el Adha, Idi ya kuchinja Jumatatu insha Allah, na sisi tunaanza usitumie neno kuchinja, tunaanza kutangaza wale wote ambao tunaachana nao.
Ndo kuchinja sasa.
Kuchinja neno baya. Kuchinja ni kama vile unamchinja adui yako
Lakini ni siku ya ni Idi ya kuchinja na mnaanza kazi kwenye sikukuu.
tu.